Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Top 10 ya wasanii wa kike Afrika Mashariki waliotazamwa zaidi YouTube. Namba 1 inashikiliwa na Zuchu, wimbo wake wa Sukari umeweza kutazamwa zaidi ya milioni 33. Namba 2 inashikiliwa na Tanasha Donna, wimbo wake wa Gele aliyomshirikisha Diamond Platnumz, ni wimbo uliotazamwa zaidi ya milioni 25. Namba 3 inashikiliwa na Maua Sama, wimbo aliomshirikisha Hanstone Yokote umetazamwa zaidi ya milioni 21.5. Namba 4 imekamatwa na Zuchu na wimbo wake wa Cheche ambao umetazamwa mara milioni 20.8. Namba 5 imeshikiliwa na Queen Darleen, wimbo aliomshirikisha Rayvanny uitwao Kijuso. Wimbo huu una views zaidi ya milioni 20. Namba 6 inashikiliwa na Zuchu, wimbo unaoitwa Litawachoma ambao pia kamshirikisha Diamond Platnumz umetazamwa mara milioni 16. Namba 7 inashikiliwa na Nandy na wimbo wake wa Ninogeshe ambao umetazamwa mara milioni 14. Namba 8 imeshikiliwa na Mercy Masika na wimbo wake wa Mwema ambao umetazamwa mara milioni 14. Ikumbukwe kwamba Mercy Masika ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni msanii kutokea Kenya. Namba 9 imeshikiliwa na Nandy na wimbo wake wa Kivuruge umetazamwa mara milioni 13. Wakati 10 na mwisho inashikiliwa na Zuchu na wimbo wake wa Wana umetazamwa mara milioni 12. Kiujumla, hii ndiyo listi ya wasanii wa kike waliotazamwa zaidi Afrika Mashariki. Ukiangalia zaidi utaona Wasafi wameweza kutamba katika listi hii. Tumeweza kulisikia jina la Diamond Platnumz, tumeweza kulisikia jina la Queen Darleen, tumeweza kulisikia jina la Rayvanny. Hii yote inaonyesha ni kiasi gani Wasafi wanafanya kazi kwa bidii yote, na popote kwenye mapambano pana mafanikio. Hongera kwa Wasafi, hongera kwa wasanii wake wote. Bidii yao katika kazi si ya kitoto, kiukweli wanapambana.